Siwezi kushangaa kwa sababu nimekuwa na muda mrefu sana. Hata ile ya Moto Bendi, wimbo wa kwanza tu ule upo mule unafanya comedy mule.
Yes, ya Motobeni. Nafanya yangu mwenyewe.
Mm.
Ile sasa ni upande mwingine baada ya comedy, zile ni kazi za wanaita video king.
Yeah.
Ambao kwa wanawake ni video vixen.
Okay.
Kwa hiyo mule nashukuru Mungu. Kabla ile pia nilikuwa na nyimbo tena nyuma nilishafanya kwenye video, kwa na miaka 50 ya uhuru nilipiga. Kwa kuna nyimbo ya Mataruma nakumbuka. Ya Mataruma inaitwa Alaoe.
Mm.
Kitambo 2011 sijui.
No.
Tulifanya pia. Yaani nyuma kabla, lakini ya kwanza kabisa ambayo naweza nikatamka ninaweza kutoka kabisa mapema ni hiyo ya moto ya mapenzi ya kitoto ya kitoto umo.
Mm. Na mimi ndo nimeanza kukufahamu pale.
Naji. Ile ndio ya kwanza, na ya pili ikawa ile ya wimbo yao ya pili pia nini Tajuta mule pia.
Yeah.
Basi safari ndio ikaanzia pale moja kwa moja, ikusimama mpaka leo.
Okay.
Mi ningependa tu kukuuliza MACKZUBE, umesema kwamba ulikuwa unafanya mazoezi ya sanaa ya kuigiza na mziki, lakini kipo kile kitu ambacho unakipenda kati ya hicho, yani kati ya hivyo viwili ambavyo kuimba singeli pamoja na kuigiza, kipo kile kitu ambacho mwenyewe ukikifanya na unakipenda kuliko kiasi huwezi kukiacha, labda ungetuambia.
Mm.
Unanifundisha nisi kwenye makundi, lakini mimi mwenyewe nikisikiza mziki, nikiusikiza sana ninasahau kama kuna kitu kingine ninachokipenda.
Eh. Okay.
Lakini hapo hapo nikimtazama Dogo Pepe anachekesha, najikuta napenda tu anaochekesha. Kwa maana yake najikuta na upande wa pili kila ninachokifanya, lakini vitu viwili ndio ninavipenda sana katika kuchekesha, yani kuhakikisha mwenzangu anafurahi.
Mm. Mm.
Mimi ndio kitu ambacho nakifurahia kabisa kabisa.
Mm.
Nikiona mtu anafurahi, yeah. Lakini kuimba pia napenda, kwa sababu kuimba ni kitu kikubwa sana ambacho kinafanya watu waache kuwa na nani, kupunguza mawazo kidogo yanapokuwa hivi, ni kitu fulani kizuri.
Stress fulani hivi.
Kwa hiyo kuna muda nashindwa kuchagua, kwa sababu leo nitakwambia napenda sana kuimba, kesho nitakwambia napenda sana kuigiza. Unaona? Kwa sababu mfano kuimba ni lazima ukalili mtihani.
Mm. Mm.
Wakati kuigiza unaweza ukapewa script ukasoma tu afu ukaenda ukafanya, ukimaliza kushoot umemaliza. Una deni. Mtu hawezi kukwambia bwana, hebu niigizie kama unaigizia katika filamu fulani. Ah, jamani. Maisha yako hivi. Unaona?
Lakini kuimba utamuimbia kama kawaida.
Kuimba unatakiwa kukwambia bwana niimbie kama nyimbo yako fulani. Sasa pale kama hujaikalili ndio unaanza mtihani mwingine.
Mm. Tatizo linaanza hapo.
Tatizo linaanza hapo. Na ndio maana ukichunguza watu wengi wanapendaga kuimba nyimbo, muda mwingine kwamba tuachane na nyimbo, mtu aimbe kawaida.
Yeah.
Ukiimba kawaida unakuwa unajiachia. Yaani mtu anaweza kukwambia umekosea kosea, nimekosea nini wakati mimi ndo mwenyewe sasa naimba. Nimekosea nyimbo kaa yako. Yaani mnaanza kubishana maana yake.
Okay, sawa. Kutokana na muda wetu, labda nikuulize swali la mwisho.
Yes. Naam.
Sasa hivi upo kwenye management? Kwa sababu mimi nafahamu wewe na kwa Mkubwa Fella, yani pale, yani kama ndo nyumbani, yani ile kindakindaki. Sasa kazi zako sasa hizi zinafanywa chini ya Mkubwa Fella au uko wapi labda?
Kwa upande wa kazi sina udhamini wowote.
Mm.
Sina udhamini wowote kivipi?
Mm.
Mimi nimekuwa mkubwa na wanawe kwa miaka yote.
Mm.
Nimeishi kwa muda mrefu, nimejifunza vitu vingi sana. Imenijenga leo kiasi ya kwamba sina hela, lakini pia naweza akatokea hata msanii. Nikaona huyu mwanangu anaimba vizuri, njoo tupambane, nikahakikisha pia anaweza akalia hadi redioni.
Mm.
Kwa maana nina nguvu nyingine ya kuwa kama meneja, kitu ambacho sijawahi kutana.
Okay.
Mimi nishasimama na Dula miaka yote juu. Sasa Dula anaweka watu wake, bwana meneja yake fulani fulani fulani, wote majina, mimi nafanya kazi. Sasa nani nahakikisha bwana tunatakiwa kushoot, mimi ndio nitasimamia katika video hiyo, tutatakiwa kitu hichi na hichi na hichi na hichi, hichi na hichi na hichi na hichi, vitu vyote.
Okay.
Kwa swala uongozi sijui nini kidogo nalo nahisi pia nina kipawa chengine hicho. Yaani nina uwezo wa kuhangaika na mtu na mtu akafanikiwa.
Okay. Basi sawa.
Yes.
Ngoma yako Usitufokee.
Usitufokee.
Tuwe tuitambulishe leo Usitufokee.
Baridi usinifokee mwanangu.
Kabla tujaenda kuisikiliza kwanza Usinifokee, tunaomba kuelewa kwa nini Usinifokee.
Naam. Usitufokee. Sanaa sio mziki, sio maigizo, si vinyago, sio nini.
Mm. Mm.
Kila kitu kina wakati wake.
Ndio.
Mfano mimi nina nyimbo inaitwa Kwenye Video. Nitaka nitoe mwezi wa 7.
Mm.
Ilishindikana, nikatoka nitoe mwezi wa 8 hivi, naona nimeisogeza mwezi wa 9 pia nasikilizia. Na nyimbo ambayo naamini kabisa hii ndio bakora yangu ambayo najua tena nyingine ya uhakika.
Bakora.
Katikati ikaja mitihani, akaja akafariki nani, Mheshimiwa sawa, rais mstaafu, nikatoa nyimbo inaitwa Umekwenda Swaiba.
Yeah.
Sawa, nikapiga na chupa fresh ikaenda. Wakati ile nimeitoa haikutakiwa kupata muda mrefu sana kwa sababu watu hawatamani kuishi katika hali ya huzuni. Kwa hiyo ilipigwa wiki moja tu, basi ikabidi ihifadhiwe. Yenyewe iko special kwa sababu ya matatizo yetu haya kila siku.
Yeah.
Lakini hapo hapo kati ile inaisha imeingia na Usifokee. Nikaona wakati nasubiria kufanya jambo langu kubwa, acha tutangulie kwanza na hii kauli mbiu ambayo imeingia mjini, turuke nayo. Yes, unajua kama kazi ya sanaa ni muda wote unatakiwa umweke mtu active.
Yeah.
Yes.
Okay, sawa. Nafikiri tusianze kuisikiliza kwanza Usinifokee, tunaanza kukusikiliza kwanza wewe mwenyewe. Au unasemaje? Tupate ladha kutoka kwako.
Kwa kutokana na muda nitamke neno moja tu, unaambiwa umeachwa na demu, unatafuta demu.
Mm.
Tafuta hela, hebu acha uenda wazimu. Hiyo ni mstari mmoja ambao upo katika Usifokee.
Usinifokee.
Maana ya usifokee ni kwamba mtu akikwambia neno la kweli, wewe unaanza kupaniki.
Mm.
Unasikia huyu unatufokea. Sawa. Yaani ukielekeza ukweli tu ndio tatizo linapoanza. Ndio hiyo usifokee hivyo kando.
Unakuletea.
Mtu anakwambia wewe umeachwa na demu, baadaye utafuta hela. Yaani uangalie chanzo cha wewe kuachwa na mwanamke. Wewe unaenda kutafuta demu mwingine. Sasa ngoja nitafute demu mkali kuliko yule. Kakuacha kwa sababu gani? Kumbe hela huna. Tafuta hela, acha uongo.
Acha uongo.
Ndio hiyo ng'ombe umeachwa na demu, unatafuta demu. Tafuta hela, hebu acha uenda azimu. Huo mstari upo katika usitufokee.
Wewe usinifokee.
Kwa hiyo mtu akiambia ukweli utasikia ah, unanifokea.
Haya, sawa msikilizaji wa DMS Radio popote ulipo, tuko na MACKZUBE hapa ndani na Usinifokee tunairelease leo kwa mara ya kwanza kabisa hapa ndani, na itakuwa ngoma ambaye inakwenda mjini yani, afu mjini sisi tunaishi naye, au vipi eh? Queen?
Kama kawaida. Tusipokeane.
Ngoja tusipokeane kwanza hapa, alafu tutarudi